Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi Daktari Kumbuka. Sasa nikisema Daktari Kumbuka ndio jina ambalo watu wanalijua. Nikiwaambia jina langu la kuzaliwa la passport hawezi kulifahamu, lakini
Tuambie hata la passport, kuna wengine wanakufahamu.
hiyo unaweza ushangaa umerogwa. Mimi naitwa, jina langu naitwa Swaleh Nasor, ndio jina nilopewa na baba yangu na mama yangu, na ndio lipo kwenye passport, kwenye cheti cha kuzaliwa, lakini maarufu Daktari Kumbuka. Ukisema Dr. Kumbuka hata mtoto mdogo anajua huyu ni Kumbuka kweli.
Unajisikiaje kufika katika mkoa wa Ruvuma siku hii ya leo katika kongamano hili la Uchumi Gala mwaka 2022?
I hope nafurahi kwa sababu wanawake wameniamini. Mimi kitu ambacho kipo nawaambia hata mikoa mingine ninapoenda, wanawake wameniamini, wameona kwamba ninafaa kuwepo hapa na wanaona yale ambayo binafsi wao Kumbuka kiwepo hapa, kuna mengi watayapata. Kwa hiyo nahisi leo furaha yangu itaenda kwa mara tatu, kwa sababu cha kwanza ni wao vibe lao, cha pili mimi pia ambacho nitaenda kukipresent.
Ndio, lakini pia wanawake wanaamini kwamba siku hii ya leo watakutana na wanawake wenzao ambao ni wapambanaji, kutakuwa na connection. Una lipi la kuambia wanawake ambao wamehudhuria siku hii ya leo katika kongamano la Uchumi Gala?
Sawa, cha kuambia kwanza, cha kwanza wakae wakitambua kwamba mwanamke ni mfumo ambao ukiuangalia huwezi kumaliza. Mwanamke yupo kama nyama ya bata, utaila utaila, lakini ukimwangalia huwezi kummaliza. Kwa hiyo leo kupitia wanawake ambao wamekuja hapa, kila mtu ajue sababu na mwenzie aliwezaje, yeye ashindwe. Neka nia, ukiweka nia panapatikana njia. Kwa hiyo kikubwa zaidi aangalie kwamba mwenzangu aliwezaje. Network isiwe tu kwamba umepata network alafu ifanyie kazi. Penda kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Penda kwa mtu umwadmire mtu kwa kitu kile ambacho unakiona kwake kina nguvu, kina support kikubwa. Hamna mtu alizaliwa tu akawa more than. Kila mtu alizaliwa akawa mdogo mdogo akaweza kufika hapa alipofika. Kwa hiyo leo kitendo cha kuona connection, mtu ajue kuitumia hiyo fursa ambayo anaipata kwa mwanamke mwenzie.
Ndio, tunaamini kwamba pia wanaume wanaweza wakawasapoti wanawake ili kuweza kufika katika kongamano hili la Uchumi Gala. Una lipi pia la kuambia wanaume, kwa sababu natumai kwamba hii sio mwisho kongamano hili, hata mwaka 2023 kutakuwa na kongamano lingine. Wanaume zungumza nao wakati huu katika kuwasapoti wake zao.
Yaani kwanza mimi niseme hakuna mafanikio ya mwanamume bila mwanamke. Nguvu ya mwanamke ni kubwa sana. Kwa hiyo nina imani kupitia hivi wanavyofanya hao watu, ukiangalia hapa ni wake za watu. Ile baraka tu ya mume mtu kasema kitenge hiki, hela kiingilio hiki, kachange, nenda kajifunze kwa wanawake wenzio, ni support moja kubwa sana kwa wanawake, kwa mkewe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba next event, wanaandaa event, wanaume leo lazima nao wawepo. Jamani, vile sio vya kuwatenga wanaume, kwa sababu tunapoelezea leo ukatili wa kijinsia kwa mwanamke, mfanyaji ni mwanaume, lazima awepo, ashibishwe ile elimu, sio mwanamke ndo ashibishwe ile elimu. Wote waweze kupewa ile elimu kwamba kila mtu ajue, naam, kumbe nikimtendea mwenzangu hiki ni kosa na nikimfanyia huyu ni kosa. Kwa kila mtu madhubuti. Kwa next event natamani pia kina baba wawepo hata nyuma, lakini ujumbe wa nini ufike.
Sawa, wanawake saa nyingine wamekuwa katika mambo ya umbea, majungu, sijui fitna na nini. Waambie sasa wanawake sasa hivi dunia imebadilika, wanatakiwa kupambana.
Daktari wako ndo mimi. Leo ndo naenda kuwasuta humo ndani. Wanawake wa Mbeya, wanawake wafitinishaji, wanawake wanaongeza majungu, mafanikio hawana. Sasa hivi kwanza hata wanaume hatupendi mwanamke mwenye maneno. Tunapenda mwanamke mwenye mipango. Hatuangalie una shepu, hatuangalie wewe una shepu kwa ubao wa vizazi na vifo. Tunaangalia mwanamke ambaye utaleta nusu, nitaleta nusu, tupo kwenye asilimia 50-50. Sawa, nchi inaongozwa na mwanamke hii. Kwa hiyo wanawake ni jambo kubwa. Unapoona leo mwanamke umekaa unaweka umbea, biashara ya msingi unashindwa kuweka.